Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani fika ya kwamba Mwana HAS_BILLION umekuwa ni sehemu ya HAS_BILLION since day one. Naomba niseme big up sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, kwa sababu nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita, especially story ya vijembe vya HARMONIZE kwa DIAMOND_PLATNUMZ, kama ambavyo pia tumeweza kuona namna ambavyo amefanya kwenye video ya Ushamba, ambayo ni video ambayo imeachiwa dakika chache ambazo zilikuwa zimepita, na sasa hivi najua hii video huenda kama umeipokea masaa kadhaa mara baada ya ile video kuweza kuachiliwa. So ni moja kati ya airtime ambayo nimetamani sana uweze kuifahamu, na ni moja pia kati ya airtime ambayo nilitamani uweze kutambua ni nini ambacho kimejitokeza, lakini pia ni kwa nini HARMONIZE ameamua kufanya hivyo, na then nitahakikisha kwamba hapo baadaye ninakusogezea exclusive ya Mondi Feki ndani ya HBTV, utazame atuambie ni kwa namna gani ambavyo walifanya hii video, kwa nini pia aliamua kufanya, amelipwa shilingi ngapi, na HARMONIZE amemwahidi mambo gani, lakini pia ipi ni faida yeye kuweza kuingia kwenye video ya Ushamba. Vyote utavitazama live kupitia HBTV. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na hii mara baada ya mimi kuweza kuisogeza kwa ajili yako mtu wangu Mwana HAS_BILLION. Sasa straight HARMONIZE ameamua kutumia kiki fulani hivi ambayo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni ubunifu wa kipekee sana sana sana. Unajua siku hizi mziki umekuwa ni kama vita hivi, ili uweze kuvuma na ili uweze kusikilizwa na watu wengi ni lazima uongeze ubunifu kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao wanasema kwamba HARMONIZE kitendo cha yeye kuweza kumchukua Mondi Feki na kumpachika kwenye hilo chupa ama kwenye hiyo video, basi ni kitendo ambacho nadhani ni creativity ya hali ya juu zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao wanasema kwamba kitendo cha HARMONIZE kuweza kumtumia pia Mondi Feki kwenye hii video ni kitendo cha utopolo wa hali ya juu zaidi, kwa sababu haiwezekani kumtumia hasimu wake kwenye video ambayo inaenda kwa jina la Ushamba. Kwa hiyo hata yeye kitendo cha kumtumia tu huyo jamaa ni ushamba wa hali ya juu zaidi. Ni maneno ya baadhi ya wana HAS_BILLION. So ni maneno yao, sio maneno ya kila mwana HAS_BILLION. Kwa upande wangu pia mwana HAS_BILLION ningetamani kuweza kuinform ya kwamba moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimejitokeza mara baada ya HARMONIZE kuweza kumweka huyu jamaa kwenye hii video ni kitendo cha watu wengi sana kuweza kujitokeza na kucomment, wengine pia kuweza kushare hiyo video na watu wengine pia kuweza kuizungumzia, of course, kama ambavyo pia unaweza kunisikia nikiwa ninakusogezea hii story kwa namna ambavyo imejitokeza. HARMONIZE ameweza kumchukua kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unamwona kwenye hii video, na mara baada ya HARMONIZE kuweza kumchukua kwenye hii video ameweza pia kumtumia kwa neno la ushamba. Of course ameweza kusema kwamba kitendo cha mtu kuweza kuwachukua wadada na kutoka nao kimapenzi na kisha kutangaza, huo ni ushamba. Kitendo cha mtu kuweza kumchukua mrembo na kuweza kutoka naye kimapenzi na kuanza kumtangaza, huo ni ushamba. Lakini kibaya zaidi ambacho amekitumia ni kwamba tunajua kwamba of course DIAMOND_PLATNUMZ amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanajumuika na Watanzania wengi, especially mashabiki zake ambao wanampenda Chibu Dangote na wale ambao pia amekuwa mmemfuatilia sana kwa social media platforms, amekuwa akijumuika nao kwa namna moja ama nyingine. Sasa kitendo cha DIAMOND_PLATNUMZ kuwa anajumuika nao, especially mashabiki wa kike kuonekana nao, anapiga piga picha, anajiselfisha fulani, then HARMONIZE anakuambia ule ni ushamba. Kama umepata nafasi ya kuweza kuitazama hii video kwa undani zaidi, hebu tazama baadhi ya vipengele ambavyo vinaonekana humu. Kwa mfano, hapa anaonekana kijana ambaye anasemekana amefanana na DIAMOND_PLATNUMZ na ambaye pia ameweza kushare video yake hii kwenye hii video akiwa yupo kwenye maji, na kwa namna ambavyo inaonekana ni vile wameweza kuzuia engo kubwa zaidi isionekane, lakini kwa namna ambavyo inaonekana ni kama kwenye swimming pool ambayo ni ya maji tulivu kabisa kabisa, na then akawa amemweka kwenye engo ambazo unaweza kuwa unaziona. Kikweli kabisa pia ukitazama hii video unaweza kugundua kwamba DIAMOND_PLATNUMZ na huyu jamaa wamefanana kwa kiasi kikubwa sana. Tazama namna ambavyo inaonekana kwenye hii video. Jamaa ameenda saluni kama kawaida, Akajikoki kwa ajili ya video, akatengeneza mzuzu kwa namna ambavyo inaweza kuwa unaiona, lakini pia akawa ameionyesha tattoo ambayo ameichora kwenye upande wa bega lake, ili kila mwana HAS_BILLION ambaye atapata nafasi ya kuweza kuitazama hiyo video basi aweze kuenjoy na kile ambacho ameamua kuifanya kwenye hiyo video. Lakini pia kama tunavyofahamu ni kwamba Chibu Dangote amekuwa ni mzee wa Vien, anavaa sana Vien ama cheni sana shingoni mwake. Lakini pia kwa upande wa Mondi Feki ameamua na yeye pia kuweza kuvalia cheni ambazo zinamfanya aweze kuwa na muonekano wa Chibu Dangote kama kawaida. Lakini bila kusahau ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anapendelea kuvaa hereni kwenye sikio lake, tunasemaga ni vipuli. Kwa na HAS_BILLION nadhani wale ambao wamekuwa ni wavaaji pia wanafahamu fika kabisa ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakivaa sana kama wao ambavyo anavaa na HAS_BILLION. So naye pia akaamua kutupia pia hereni zake ama vipuli vyake kwa namna ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini pia kuweza kusahau uvaaji wa miwani. Tunatambua fika mwana HAS_BILLION ya kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanapendelea sana kuvaa miwani. Na sio tu mtu ambaye anapendelea kuvaa miwani, bali ni mtu ambaye anapendelea kuvaa miwani mieusi. Unapomwona Diamond Platnumz mara nyingi akiwa amevaa miwani, utaona amevaa miwani yenye rangi nyeusi. Lakini pia sio tu kwamba anavaa miwani yenye rangi nyeusi au wapi, lakini pia amekuwa akivaa miwani ambayo inakuwa na rangi zingine, lakini pia rangi ambazo zinamfanya aweze kuonekana kwa namna ambavyo amekuwa akionekana. So ni moja kati ya good time ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuitazama, na ni moja pia kati ya good time ambayo imeleta kipengele kikubwa sana kwenye video ambayo Harmonize ameweza kuiachia na kuweza kushare na sisi kwa kile ambacho yeye alikuwa ameamua kukifanya. So kwa wana HAS_BILLION wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama hii video kwa undani zaidi, nadhani fika wameweza kupata airtime ya kuweza kutazama hicho kipengele na kuweza kujifunza vitu kadhaa ambavyo Harmonize ameamua kuviweka pale kwa namna moja ama nyingine. Ukipata nafasi ya kuweza kuitazama hii video, unaweza kuitazama kwa zaidi ya mara moja, na unaweza ukatazama pia kipengele ukaiplay, ukaiplay, ukaiplay ili uweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo ameweza kujipanga kuhakikisha kwamba anaweza kurudi pia kwenye game, lakini pia anabaki kwenye masikio na macho ya wana HAS_BILLION mwanzo hadi mwisho. Niambie kwa upande wako mwana HAS_BILLION, ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe umeweza kujifunza kwenye hii video, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo Harmonize unaweza ukamcategorize, yani ukamweka kwenye vipengele ili uweze kuniambia ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia ukitazama hii video, pia mrembo ambaye anaonekana kwenye hii video ni miongoni mwa warembo ambao pia ameamua kuwaweka kama sehemu ya mavideo vixen. Kama tunavyotambua kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapaa kwa namna moja ama nyingine. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na kazi yako moja tu iwe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niachie ujumbe wako, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele ili tuendelee kujumuika pamoja 24/7. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.